Will Smith ajiuzulu, asubiri adhabu nyingine. Mwigizaji maarufu wa filamu nchini Marekani na duniani kwa ujumla, Will Smith ametangaza kujiuzulu katika tuzo za Oscar na yupo tayari kwa adhabu nyingine ya ziada. Katika taarifa iliyotolewa na Smith, anasema kitendo cha kumpiga kofi mchekeshaji Chris Rock ukumbini ni kitendo cha kustusha, kinaumiza na hakistahili kusameheka. Na akaongeza kwa kusema kuwa yupo tayari kukubali adhabu yoyote nyingine itakayotolewa na bodi ya waandaaji wa tuzo za Oscar. Smith kwenye taarifa yake alisema kuwa, namnukuu, "Idadi ya watu niliowaumiza kutokana na tukio lile ni Chris, familia yake, rafiki zangu wapendwa na mashabiki wote duniani. Nimeharibu imani ya taasisi hii na nimeharibu heshima ya washindi wa mwanzo wa tuzo hii na wanyima nafasi ya kuifurahia na kufurahiwa." Waandaji wa tuzo ya Oscar wamenukuliwa kukubali kupokea barua ya kujiuzulu kwa Will Smith na kudai kuwa wataendelea na hatua nyingine za uchunguzi na hatimaye watatoa taarifa rasmi ya kile kitakachoamuliwa juu ya Will Smith. Watu wa karibu wa taasisi hiyo wanaamini hatua itakayochukuliwa itakuwa ni Will Smith kunyang'anywa tuzo hiyo ambayo ndiyo alipata kwa mara yake ya kwanza katika historia ya maisha yake. Watu wa karibu na Smith wanaamini kuwa hata hatima ya kazi zake nyingine zinazofuata zinazodhaminiwa na kampuni ya Apple, hasa zile za Slave Escape pamoja na zile za uchekeshaji, zote zitasimama. Katika tukio hilo la kumpiga kofi mchekeshaji huyo, askari kutoka idara ya polisi ya jiji la Los Angeles walitaka kumkamata kwa nguvu Will Smith na kumwondoa ukumbini. Lakini katika hali ya kushangaza, Chris Rock alionyesha kutokubaliana na mpango huo na kutaka wamwache Smith aondoke mwenyewe bila matumizi ya nguvu. April 18 ndiyo tarehe ambayo Will Smith anatarajiwa kujua endapo ataendelea kuwa na tuzo hiyo, na zaidi kabisa ni kujua hatima yake ya kazi. Chris Rock ambaye alionekana kwenye show yake Boston hadi sasa hajatoa tamko lolote kuhusiana na tukio hilo, na pindi alipohojiwa wakati wa show yake aliahidi kuwa atatoa tamko pale utakapofika muda muafaka. Jina langu ni Haji wa Kasim, nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunapatikana kwa Global Publisher na Twitter ni Global Habari.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.